Ukiulizwa wewe ni nini maana ya tauhid au ni nini maana ya la ilaha illa Allah, tayari wewe wajua, kwa sababu umekaa darasani umesoma. Katika hili akaanza na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra aya 57, akasema ulaika alladhina yad'un, hao wanaowaomba hao, si wanawaomba manabii, wanaomba mitume, wanawaomba malaika, wanawaomba watu wema, sio kwamba wanamuabudu Allah au wanamuomba Allah kupitia hao, sio? Ulaika alladhina yad'un, hao wanaowaomba hao, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wanatafuta ukaribu na Mola wao. Wao wanahangaika kutafuta ukaribu na Mola wao, wao wanawaomba hao. Ulaika alladhina yad'un, hao wanaowaomba, yabtaghuna ila rabbihimul wasilata, wanatafuta ukaribu kwa Mola wao, yani mambo ya kuwakaribisha na Allah. Ayyuhum aqrab, lipi ambalo litawakaribisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wayarjuna rahmata, na wanatarajia rehma za Allah, rehma zake. Wayakhafuna adhaba, na wanaziogopa adhabu zake. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kutahadhariwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anaelezea kwamba hao ambao washirikina wanawafanya kuwa ndio waabudiwa au ndio wanaowaomba, wakaweka katikati katika maombi yao, miongoni mwa malaika, manabii, watu wema, hao wenyewe siku zote wanahangaika kwenye kutafuta maghfira na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafanya mambo ya kuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba wao ni waja wa Allah, wanatafuta salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawastahiki wao kuombwa. Ndio aya inavyotufundisha hivyo, kwa maana ya kwamba sasa ataka kutuambia kwamba aya hii inatufundisha kuwa shahadat an la ilaha illa Allah maana yake ni kuacha yale waliokuwa wakiyafanya washirikina katika kuwaomba watu wema au kuwaomba malaika au kutafuta uombezi kupitia wafu. Hiyo ndio ibada ya washirikina. Mtu anaweza kusema lakini wale walikuwa wakiabudu masanamu. Mfano watu wa Nuh walikuwa wakiabudu Wadda, wakiabudu sanamu likiitwa Suwaa, sanamu linaitwa Yaghuth, sanamu linaitwa Yauqa na sanamu linaitwa Nasra. Masanamu matano. Huyu anadhani kwamba wanaabudu sanamu jiwe kama lilivyo lile jiwe. Wale wana maana, maana yao ni kwamba hizi ni sura na haya ni masanamu ya hao mabwana wakubwa. Kuna watu wema, na hivi ndivyo inavyoelezwa. Kuna watu wema walipita kabla yao, watu wazuri wacha Mungu wakimwogopa Allah. Hadithi zinaeleza ya kwamba shaitani siku moja aliwajia baadhi yao akawaambia, tengenezeni kumbukumbu za watu wema waliotangulia, wema wenu, wale watu ni watu wema, vizazi vijavyo mbeleni huko hawatajua uwepo wa hawa watu, kwa hiyo nyinyi wekeni kumbukumbu. Wakaweka kumbukumbu, yakachongwa masanamu yenye sura ya hao, yakawekwa masanamu yale. Baada ya muda, kizazi cha kwanza na kingine kilichopita, ilmu ikawa imefifia. Sheitani akawatia maneno baadhi yao, akawaambia, wazee wenu walikuwa hawa wakiabudu kupitia hawa, hawa ni watu wema, mbona nyinyi mmeacha kuwaomba na kuwaabudu? Simu pia zakapita watu wakawaambia, wazee wenu zamani walikuwa wakifanya matambiko, wakienda kwenye makaburi wakiomba wazee wenu zamani. Zamani yenyewe ni hapa kabla ya mkoloni kidogo tu, zamani tutasema labda zamani miaka 1000 iliyopita. Kwa hiyo mbona nyinyi mmeacha ibada za wazee kwenda kuwaomba kutambika kule, kwa nini mmeacha? Na sheitani aliwaambia hivyo hivyo watu waliokuwa kabla ya Nuh alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wale wakaanza kuwaomba, wakaanza kuwasujudia.
Wakamwabudu Allah, yakawa wanapeleka maombi kupitia wema hao. Ibada ile ikashtadi. Iliposhtadi ndipo walipotumwa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam awakataze wasiwaabudu wale watu wema, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ugomvi huu na mvutano huu baina ya ulinganizi wa tauhid aliokuwa akiulingania Nuhu alayhi salatu wassalam na kati ya ushirikina, kati ya tauhidi na ushirikina, ushirikina uliokuwa ukitetewa na jamaa zake, ugomvi uliojiri baina yao na mavutano haya yalidumu kwa muda wa miaka 1000 kasoro 50. Nuhu anawakataza, wao hawataki, mpaka wakamuita mwenda wazimu, wakamuita kadha, wakamtukana, wakamkejeli, wa huwa sabir. Miaka 950 si kidogo. Mwisho Nuhu alayhi salatu akasema, rabbi inni maghlubun fantasir. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Nuhu akamuomba Mola wake kwamba mimi nimeshashindwa, haya nitetee ya Rabbi. Kwa mambo ndio amri ya Allah ikaja, gharika kuu ikatokea kwenye ulimwengu. Vita ni tauhidi na shirki, asili ni kuabudiwa watu wema. Na hivyo hivyo Allata wal Uzza na Mana, sawa, pia kadhia ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo asili ni kuabudiwa watu wema, na wanawazuoni wa tafsiri kina Razi na wengineo katika Mafatihul Ghaib wanasema asili ya kuabudiwa masanamu ni taadhimu kuburi salihin, ni masala ya kuadhimisha na kuwatukuza makaburi ya watu wema, ndio asili ya ibada ya makaburi. Umeelewa hapo? Kwa hiyo hao wanaowaomba wao malaika. Siku moja tulikwenda wapi wakati tuko Kenya huko tukisoma, kuna mji tulikwenda, si ulikuwa ni Rabai kule au wapi, msikitini mbali huko ndani ndani pana msikiti, alafu pale mbele ya msikiti pana kijisanamu pale kimesimama, ameshika kondoo. Hii ni nini? Sanamu, kijisanamu kimechongwa. Huyu Nabii Ibrahim. Yani pana picha ya Nabii Ibrahim. Jamani, ile haifai. Haya mambo ya huko wenye kuabudu masanamu. Kuna baadhi ya makanisa wanaabudu masanamu. Tuna masanamu na ndio wanayasujudia. Sisi Waislamu hatuna mambo haya kwamba kuna picha ya Nabii Ibrahim. Iondoeni hiyo. Swala zisihi hapo. Kwa ni mambo yapo watu wengine wakiyafanya huku wanaswali, lakini huku wanaadhimisha vinyago vya watu wema au makaburi yao.